الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. ربنا تقبل منا صالح الأعمال وتجعلها في موازين حسناتنا. ربنا وفقنا لما فيه الخيرات والبركات والصلاح. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد، leo biidhnillahi wa haulihi wa quwwatihi tunaendelea na Nabiyullah Lut alayhi salam. Na lillahi alhamdu wahdahu, lillahi alhamdu washukru wahdahu la sharika lah. Tulizungumza nini maana ya Lut? Tukasema Lut ni neno la Arabiyu, neno la Kiarabu, ni neno ambalo kwamba fasihi, asili yake ni laqa ya Lut, laut, mafhum. Wa minhu laqa alhawd ay tala bitin, yani laqa ni kitu na kitu, iltihaq, yaltahiq, fulan alhaqa shay'an bi shay, yani fulan ameambatanisha kitu na kitu. Kwa hiyo lillahi alhamdu wahdahu la sharika lah. Tutakuja kusoma na tutakuelewa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametaka Lut aitwe Lut. Mafhum bisanadin sahih.
Qala sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kukitengeneza ni nini? Peni. Faqala lahu uktub, Allah subhanahu wa ta'ala akaambia peni, uktub, peni andika. Fajara fi tilka as-sa'a bima huwa kainun ila yawm al-qiyamah. Kwa peni kama inaandika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia yao. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alikusudia Lut aitwa Lut. Umenifahamu? Je, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia Lut an yakuna Lut? Kwa nini Allah amekusudia Lut awe Lut? Mafhum? Tutakuja kuelewa biidhnillah katikati ya kisa. Kwa hiyo Lut idh qala liqaumihi, Lut alipoambia watu wake, atatuna alfahisha, mnafanya uchafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hali ya kuwa uchafu huo hakuna ambaye kwamba nini amewatangulia mafunyindo wa mwanzo. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Kwa hiyo wama kana jawaba qaumihi, majibu yao kwa Lut walisema akhrijuhum min qaryatikum, mtoeni Lut, innahum unasun yatatahharun. Mafhum? Nani Lut na watu waliomwamini Lut ni unasun yatatahharun, wanajifanya wasafi. Mafhum? Taban Lut alikuwa min almutatahhirin, kama Allah alivyosema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema fa anjaynahu wa ahlihi, tukamwokoa Lut na watu waliomwamini Lut, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Mafhum? Kwa hiyo leo tunaendelea biidhnillah wa haulihi na Lut. Na tulisema Lut, Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Lut na nani? Na Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwokoa Lut na Ibrahim, Lut akapewa utume na yeye katika mji wake, na huku Ibrahim akiendelea nini? Na da'wa. Mafhum? Kwa hiyo walaqad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra. Mafhum? يقول تبارك وتعالى ولقد جاءت رسلنا إبراهيم، ولقد جاءت رسلنا إبراهيم. إبراهيم alijiwa na watume waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala bil bushra, walienda na taarifa iliyokuwa nzuri kwa Ibrahim. Mafhum? Qalu, walipofika pale qalu salama, ay walisema assalamu alaykum. Mafhum? Qala salam, na Ibrahim akasema wa alaykum assalam. Fama labitha Ibrahim, muda akuchukua muda mwingi, anjaa bi'ijlin hanif, akaja na nyama ambayo kwamba ijli ni mtoto ambaye kwamba ng'ombe. Ijli Kiswahili inaitwa ndama, mafhumu, yani ng'ombe bado mteke mteke, mafhumu. Ibrahim fama labitha an jaa bi'ijlin hanif, mafhumu. Ijlin hanif ni lahmun mashwi, nyama ambayo kwamba imechomwa baina alhajarain, baina alhajaratayn, kati ya mawe mawili, mawe nyama inayoko kati pale inafanya nini? Inachomwa. Mafhumu. Kwa hiyo fama labitha Ibrahim, baada wageni wamekuja, mafhumu. Fama labitha, akukaa sana, anjaa bi'ijli, mafhumu, akawaandalia chakula ambacho kama ameandalia ilikuwa ni ijlin hanif, nyama ya kuchoma. Na hapa Ibrahim anafundisha ikramu dhaif, mgeni umjue usimjue, maadamu ni mgeni. Qala sallallahu alayhi wasallam, man faham ikramu dhaifi, watu wawafanyie ikram nini wageni wao, mnafahamu. Na hii ni sunnatul anbiya. Yani Ibrahim alipokuja tu wageni hakuwauliza vipi, mnapendelea nini? Mgeni atakujibu nini? Yani ukishamuuliza unapendelea nini, mgeni atakuambia shiba. Mafhumu. Kwa hiyo Ibrahim fama labitha, walipokuja tu wageni, fama labitha, akukaa anjaa bi'ijl, akawaletea ijlin hanif, akawaletea chakula. Mafhumu. Sasa alipoandalia chakula Ibrahim, falamma raa aydiyahu, Alipoona mikono yao Ibrahim, mikono ya wageni, la tasilu ilayhi, haifiki kwenye chakula. Mafhum? Na kiraha, ankara. Ibrahim akawabadilikia. Mafhum? Wa awjasa minhum khifa. Awjasa alwajuz ad-dukhul, kitu kuingia. Wa awjasa minhum khifa, Ibrahim admara qalbuhu khifa, moyo wake unahisi na hofu. Hawa wageni wengine gani? Mafhum? Kwa nini Ibrahim alipata na hofu? Mafhum? Ilikuwa zamani wakati wa Ibrahim, kwao Ibrahim, mtu anapoandaliwa chakula alafu akawa hataki kula, huyu mtu yadhunnu annahu jaa bishar, huyu mtu kaja na shar. Ilikuwa hivyo, ukiandaliwa chakula fulani nimeshiba, unajua huyu mtu jaa bisharri, amekuja na nini? Na shar. Kwa sababu watu walifundishwa akhlaq. Unapokwenda unapokuwa mgeni umealikwa, na Ibn Muhammad ametufundisha ijabatu da'wa, unapoalikwa uende, mafhumu, na ukienda usikatae chakula. Kwa hiyo mitume wote wanafahamu mtu ambaye kwamba amekuja ugenini afakaribishwa hataki kula, huyu mtu jaa bishar, sio rajul mtu wa khair. Umenifahamu? Kwa Ibrahim wa awjasa minhum khifa, moyo wako anapata hofu. Qalu la takhaf, qalu la takhaf. Taban malaika wanajua vipi kama Ibrahim? Je, malaika wanafahamu alikuwa ndani ya vifua? Kalla la ya'lamu ma fi qulubi an-nas illa alladhi qala bi nafsihi ala innahu alimun bi dhati as-sudur. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anafahamu alim bidhat, yaliyokuwa ndani ya vifua. Mafhumu? Majini malaika wafahamu yalikuwa ndani ya vifua vya watu. Malaika vya wao kuandika walichokisikia na walichokiona. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi, ma yalfidhu ma talfidhu illa ma yalfidhu illa ladayhi raqibun atid. Malaika za wao kuandika wanachokiona na walichofanya nini kusikia. Ama yaliokuwa ndani ya vifua, Allahu alimun bidhati sudur, Allah ndiye anafahamu yalikuwa ndani ya vifua vya watu. Kwa swali, malaika wamejua vipi kwamba Ibrahim moyo wake unapishana na hofu? Qalu, wakasema la takhaf ya Ibrahim, usiogope. Umejuaje? Tayari washaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah kashawaambia Ibrahim atakuwa kadha kadha kadha. Kwa hiyo wa awjasa minhum khifa, Ibrahim akapata na hofu. Mafhum? Qalu la takhaf, malaika kwamba Ibrahim la takhaf, usiogope. Mafhum? Inna ursilna ila qaumi Lut, sisi ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumetumwa twende kwa watu wa Lut. Waende kufanya nini? Wallahi Lut balagha, Lut aliwafikishia. Aliwaambia nini watu wake Lut? Lut aliwaambia ya qaumi atatuna ar-rijal min duni an-nisa, atatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa, mnawacha wanawake mnafuata wanaume wenzenu. Lut amefikisha. Qalu akhrijuhum min qaryatikum, Lut yeye na watu wake waondoeni, innahum unasun yatatahharun, hao ni watu kwa kwamba wanajifanya mutatahhirun, wanajifanya wasafi, ondoeni. Mafhumu. Alyawm jaa almalak, jaa almalaika, wamekuja malaika wanawaambia Ibrahim, inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi tumetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuende kwa Lut. Mafhumu? Ibrahim alayhi salam wakati anaambia maneno hayo, mkewe wa mraatuhu qaima, mkewe anasikiliza, amekaa naye anafanya nini? Anasikiliza. Fadhahikat, mkewe akacheka, anacheka taarifa iliyokuja kwamba mitume kutoka kwa Allah. Wallahi, mkewe Ibrahim alikuwa Sara anaona malaika, isipokuwa malaika walikuja katika sura al-adamiyin, katika sura ya kibinadamu. Kwa hiyo mkewe Sara kaona malaika, lakini katika sura ya nini? Fadhahik, akacheka. Mafhum? Fabasharnaha biishaq, alipocheka fabasharnaha biishaq, akamwambia basi na wewe Imekuja na taarifa utapata mtoto. Mafhumu? Wa min warai Ishaq, na baada ya kupata mtoto Ishaq utapata mjukuu. Mafhumu? Yaqub baba yake Yusuf, yani Yusuf babu yake nani? Ibrahim. Mafhumu? Kwa hiyo wa min warai Ishaq, baada ya kupata mtoto Ishaq, Ishaq naye atamzaa nani? Yaqub. Yaqub naye atamzaa nani? Yusuf. Mafhumu? Siku moja Yusuf aliambiwa, Yusuf a'rid an hadha. Ibrahim naye ataambiwa na malaika, ya Ibrahim a'rid an hadha. Mafhumu? Kwa hiyo mwanamke alipocheka mke Ibrahim alayhi salam, Sara, fadhahik, akacheka baada ya kusikia mitume malaika wamekuja wanakwenda kwa nani? Kwa qaumi Lut. Fadhahik, akacheka. Fabasharnaha, yaqulu tabaraka wa taala, tukampa bishara na yeye tukampa taarifa nzuri, utapata mtoto ambaye kwamba ataitwa Ishaq. Mitume wote majina yao yapo katika takdiru ilah, na sio mitume, kullu maulud yusamma, anaitwa jina bima qaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fabasharnaha bi Ishaq wa min warai Ishaq Yaqub. Qala, akasema ya wailata aalidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykha. Mnakumbuka Maryam alisema bi Maryam, Maryam alisema anna yakunu li bashar, anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar, inawezekana vipi mimi kuzaa hali ya kuwa sijawahi kuguswa na mwanaume yoyote? Zakaria pale alisema vipi? Anna yakunu li ghulam, inawezekana vipi nipate mtoto? Mnakumbuka yule mtu ambaye kwamba alisema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Tukasema kwamba mitume hawaulizi kwa kusema anna. Angalia Ibrahim, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala alam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Angalia mke Ibrahim amesema anna yakunu li, la, qalat ya wailata aalidu, sio anna, la, aalidu tahqiq, haqiq lana, yani aalidu, yani mimi naweza kuzaa kweli? Wa ana ajuz, umri shakuwa mkubwa, wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykh, na mume wangu tayari kishakuwa sheikh, umri shakuwa mkono. Aalidu nazaa, ya wailata ataajab, maajabu. Akusema anna, kama tulivyosema mitume wanafahamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Anna yakunu li anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha faamatahu Allah mi'ata 'am thumma ba'atha, kisha falamma thumma qala a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Qala ba'dama an 'alim, amesema baada ya kufahamu Allah amata thumma ba'atha, akasema anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kwa mitume wote wanafahamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, subhana al-malik al-quddus. Mnafahamu? Kwa hiyo Ibrahim akasema anna, kasema ya wailata ataajab, mimi nipate mtoto aalidu, akusema anna alidu, vi inawezekana vipi nipate mtoto? La, aalidu, nipate mtoto, wa ana ajuzu, hali ya kuwa nishakuwa mtu mzima, wa hadha ba'li shaykhan kabir, wa hadha ba'li shaykhan, na huyu tayari mume wangu kishakuwa mtu mzima. Angalia jibu lake, inna hadha la shay'un ajib, inna hadha la shay'un, wala kupinga. Sara mke Ibrahim akupinga, akusema anna, kasema inna hadha la shay'un ajib, kweli maajabu. Mafhum? Qalu, malaika tamwambia atajabina min amri llah, yani unaona maajabu kwa amri ya Allah. Atajabina min amri llah, unaona maajabu katika mipangilio ya Allah. Allah akisha nini? Akishapanga Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt, rahmatullah wa barakatuhu alaykum ahla albayt, innahu hamid majid, kathratu al-ata. Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'jabi, la ta'jabi, innahu hamidun majid. Allah subhanahu wa ta'ala kathar, kathiru al-ata, anatoa. Mafhum. Kwa hiyo kile ambacho kwamba tunachojifundisha Ibrahim na malaika watufundisha, la taqnatu min rahmatillah, kama qala rabbul alamin, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mafhum. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw, Ibrahim uoga ulipomuondoka. Mafhum. Ibrahim uoga ulipofanya nini? Ulipomuondoka. Wajaatuhu al-bushra, na tayari shampa bishara kwamba atapata mtoto Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub yujadiluna fi qaumi Lut. Ibrahim akawa anatoa mjadala kati yake yeye na malaika. Mafhum. Ibrahim alayhi salam uoga ulipoondoka, wajaatuhu al-bushra, na tukampa bishara kwamba Ibrahim utapata mtoto anaitwa Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub, Ibrahim uoga ulipoondoka, yujadiluna fi qaumi Lut, Ibrahim akawa anajadili kuhusu Lut. Inawezekana vipi tena Lut tena jamani? Mafhum. Inna Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala yuzaki Ibrahim, anamsifia Ibrahim, inna Ibrahim la halim. Alhulma, kuna hulma ya ru'ya fi almanami na kuna hulma dhabtu nafsi an haijati alghadab, mtu kuzuia nafsi yake pale inapokasirika. Ibrahim alikuwa halim, ana uwezo mkubwa wa kuzuia hasira. Mnifahamu? Kwa hiyo malaika alipokuja, tunakwenda kwa Lut, Ibrahim kafahamu malaika anafanya nini? Ibrahim innahu halim, akawa yujadilu jamani wa msamaha. Mafhumu? Kama babake ya Ibrahim, fa in lam tantahi la arjumannak salamun alayk la astaghfiranna laka rabb. Mafhum? Ibrahim alikuwa halim. Mafhum? Alikuwa indahu dhabtun, ana uwezo kudhibiti nafsahu an haijati alghadab, kutokana na moyo. Qalbun idha ishta'arat naru alghadab, yani moyo wake ukishawaka moto wa hasira, ana uwezo kufanya nini? Kuuzima. Mafhum? Awahu munib. Ibrahim alikuwa kathratu rujui ila rabbi, mara nyingi anarudi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ya Ibrahim, malaika wakamwambia ya Ibrahim a'rid an hadha, kama Yusuf, ya Yusuf a'rid an hadha, na wewe istaghfiri li dhanbik innaki kunti min al-khati'in. Yusuf a'rid an hadha, Ibrahim a'rid an hadha, a'rid an hadha. Jambo hilo tena nalo, innahu qad jaa amru rabbik, tayari amri ya Allah tayari shakuja. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, wanapewa adhabu ambayo kwamba hairudi. Allah idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun innahu la yukhlifu al-mi'ad. Allah laysa khawana, afanye khiana, akisema anasema, akitoa ahadi anatoa. Inna al-ahda kana mas'ula. Mafhum? Kwa ya Ibrahim a'rid an hadha, achana na masala kujadili watu wa Lut kama tuwasamehe. La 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 la, innahu qad jaa amru rabbik, tayari amri Allah, Allah shatoa amri. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, wanapewa adhabu na Allah, na adhabu ya Allah hairudi. Allah subhanahu wa ta'ala harudishi kauli. Mafhum? Allah subhanahu wa ta'ala laysa bikhawan wa innahu la yukhlifu al-mi'ad. Allah sio khain. Mafhum? Qala tabaraka wa ta'ala nabbiuhum Muhammad, waambie Quraish Makka wa ghairu, An dhaifi Ibrahim, walipokuja wageni wa Ibrahim, idh dakhalu alayhi, wageni walipoingia kwa Ibrahim, faqalu salama, wageni wakaambia assalamu alaykum, qala inna minkum wajilun. Ibrahim akamwambia inna minkum wajilun, mimi nishapata hofu na nyinyi. Mafhumu. Na miongoni mwa hofu ambazo kwamba Ibrahim alizipata, kwanza wageni wamekuja bila taarifa, pia wageni kwa washakaribia, yani hajawakaribisha, tafadhali, la la, kakuta wageni shafanya nini, washaingia. Kwa hiyo idakhalu alayhi, walipoingia faqalu salamu alaykum, qala inna minkum wajilun, sisi tuna hofu na nyinyi, nyinyi wageni wa aina gani? Tunaona tu ghafla. Mafhum. Qalu la tawjal, la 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 Ibrahim, la tawjal, la takhaf, usiogope. Inna nubashiruka bighulamin alim, tumekuja tunakupa bishara, tunakupa taarifa iliyokuwa nzuri ya kupata mtoto alim mwenye ilmu. Qala Ibrahim akasema, akasema anna, kama yule anna yakun, anna yuhyi hadhi, kama Zakaria. Tukasema Zakaria kipindi kile alikuwa bado hajafanya nini, hajapewa utume. Maryam alikuwa sio mtume, mnifahamu? Mitume hawasemi anna. Anna kwenye Qur'an inkari, anna tufakun, anna yufakun. Mafhum. Ibrahim akasema anna, qala abashartumuni ala an massani alkibar, hivi jamani mnakuja na taarifa ya kupata mtoto. Mafhumu. Ala an massani alkibar, baada ya kuwa ishakuwa mtu mzima. Fabima tubashirun, fabima tubashirun. Taban, kwa nini hii bishara? Kwa nini imetoa bishara? Mafhumu. Qalu basharnaka bilhaq, tunakupa bishara kupata mtoto bilhaq, ya haq. Fala takun min alqanitin, usiwe katika watu ambao kwamba wanakata tamaa. Mafhumu. Qala Ibrahim akasema taban kweli, waman yaqnut min rahmati min waman yaqnutu min rahmati rabbih, hakuna anayekata tamaa na rehma za Allah illa dhallu, isipokuwa watu ambao kwamba wapo kwenye dhalal. Maneno haya aliyosema nani? Babake nani? Babake Yusuf. Babake Yusuf aliwaambia nani? Aliambia watoto wake, idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni kamtafuteni Yusuf. Mafhum. La taqnatu, msikate tamaa na rehma za Allah. La yaqnatu min rahmatillah illa alqaum alkafirun. Nendeni fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Na leo Ibrahim anafundishwa na malaika, mnifahamu ya Ibrahim, qalu basharnaka bilhaq fala takun min alqanitin, usikate tamaa. Ibrahim akasema waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalun. Mafhum. Na yeye Ibrahim akafundisha wakina Ishaq, Ishaq akamfundisha Yaqub, Yaqub akafundisha watoto wake, idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni, la taqnatu min rahmatillah, nendeni. Mafhum. Kwa hiyo mitume walikuwa wakifundishana. Qala Ibrahim akamwambia fama khatbukum ayuha almursalun, taban fama khatbukum, ma amrukum, mmekuja na jambo gani? Mafhum. Ayuha almursalun, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumetumwa twende kwa qaumin mujrimin, tumetumwa twende kwa qaumin mujrimin, kwa watu waovu. Waovu walikuwa nini? Qala Lut innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, uchafu walikuwa wakiwafanya, walikuwa wakiwaacha kina mama wanakwenda kuingilia wanaume. Mafhumu. Kwa hiyo malaika wanakuja kusema qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, tumekuja na tumetumwa na Allah kwenda katika watu walikuwa wakifanya mujrimin, walikuwa wakifanya nini? Utovu wa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu abdi, kila mtumwa tahta shamsi lizaman ma'luman la ya'muru bal yu'maru, utakii kuamrisha, inabidi ufanye nini? Uamrishwe. Mafhum. Al-abd la yatakallam amama sayyidihi, unapokuwa mtumwa huwezi kuzungumza mbele ya nani? Ya sayyid. Mafhum. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wakifanya vitu ambavyo kwamba ma sabaqahum ahadun min alalamin, Hakuna mtu aliyefanya nini, aliwatangulia. Fabitali walikuwa wanafanya vitu bila ruksa ya Allah. Mafhumu? Cheki Allah alifanya kuamrisha watu waoe, alisema vipi? Fanki menifahamu. Fabitali mtu takii kujiamrisha, inabidi ufanye nini? Uamrishwe na Allah. Allah yeye ndio yupo kwa ajili ya maslaha na manufaa, kitu gani fanye, kitu gani usifanye. Ukiwa unajiamulia utajikuta unakuwa kwenye dhalal. Mafhumu? Kwa hiyo inna ursilna ila qaumin mujrimin, tumetumwa twende kwa watu wa Lut, illa ala Lut, isipokuwa watu waliomwamini Lut, inna lamunajjuhum ajma'in, sisi tutawaokoa wote, illa imra'atahu, isipokuwa mkewe, qaddarna innaha lamina alghabirin, mkewe tayari tushampangilia kwamba atakuwa katika watu ambao kwamba wamebaki kwenye adhabu. Falamma jaa ala Lut almursalun, wakati watume waliotumwa na Allah walipofika kwa Lut, qala innakum qaumun munkarun. Lut anawaambia malaika, kwa malaika mkuja kwa nini? Kwa sura ya kibinadamu. Innakum qaumun munkarun, sisi tuwafahamu nyinyi kina nani? Qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun, tumekuja kutoka kwa Allah bima kanu fihi yamtarun, katika majambo ambayo kwamba watu wako walikuwa wana mashaka mashaka, yumtarun, walikuwa na raib, walikuwa yashukun, mnifahamu, walikuwa wakisema ya Luta, mnifahamu, kama kweli wewe mtume tuletee adhabu, atina bima ta'idun, tuletee kama kweli wewe mtume, hatuwache hatukuacha. Mafhumu wetu kuja, mafhumu. Wa atainaka bilhaq, tumekuja kwa haki, wa inna la sadiqun, sisi ni wa kweli. Lut alayhi salam anakuwa nidhamu na malaika, fa asri bi ahli, yani kwa Lut kuna maneno mengi, kwa Ibrahim walipiga story, mafhumu, basharnaka bi ghulam, mafhumu. Kwa Lut kuna story, sisi tumekuja hapa bilhaq, fa asri bi ahlika, ondoka na watu wako, biqit'in min al-layl, mnifahamu, katika muda wa usiku ondoka nao, wattabi' adbara, wakati mnaondoka wewe kaa nyuma yao, ittabi' waraahum, kaa nyuma yao, wala yaltafit minkum ahad, yeyote atakiwi kugeuka nyuma, ondoka nao, wamdhu haithu tu'marun, tembeeni kama mnavyoamrishwa. Usiku kishafika usiku, ondoka na watu wako. Mafuhumu. Wakati unaondoka nao, ondoka nao kwa nini? Ondoka nao kwa nini? Haithu tu'marun, vile mnavyofanya nini? Mnavyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, walamma jaat rusuluna Lut, wakati malaika walipofika kwa Lut, si abihi, ila hali Lut akupendezewa nayo. Kwa nini akupendezewa nayo Lut? Akasema innakum qaumun munkarun, nyinyi ni watu ambao kwamba mimi siwafahamu, mmekuja katika mji huu. Mji huu wanaume ni jili, wanaume ni kama vile dhahabu, mafuhumu. Kwa hiyo hali ile kwa Lut sia, Lut haijampendezea kuja na wageni. Wallahi Lut hakupata muda wa kuandalia chakula. Ibrahim fama labitha an jaa bi'ijl, akukaa sana akapeleka nini chakula. Lakini Lut alayhi salam, wallahi wa billahi, si abihi, ile hali akupendezwa nayo ya kutembelewa na nani? Na wageni. Kwa nini? Kwa nini? Hakuna usalama. Yani Lut kafahamu hawa watu wamekuja hapa, mimi siwafahamu, wamekuja kwenye mtihani. Mafuhumu. Kwa hiyo falamma jaat rusuluna, walipokuja malaika, si abihi Lut, hali ikamchukiza, akupendelewa nayo, kwa sababu kama qala innakum qaumun munkarun, mimi siwafahamu, kwa siwezi kuwakaribisha nyumbani kwangu. Mafuhumu. Kwa sababu kijiji hiki nakifahamu, mahala hapa nafahamu. Mafuhumu.
Wadhaqa bihim dhar'a, Lut akawa na huzuni kuja na wageni. Mafhumu, malaika wa kawaida, mafhumu, washafahamu. Waqala hadha yawmun asib, Yusuf akasema hadha yawmun shadid, siku ya leo sijui nifanye nini, ishakuwa siku ngumu kwangu. Mafhumu. Wajaahu qaumun, wakati Yusuf Lut alayhi salam wageni washakuja. Wajaahu qaumun, na watu hapo njiani wanamjia Lut, yuhrauna ilayhi, wapo spidi. Mafhumu. Wamejuaje? Wamejuaje kama Lut tayari wameshakuja na wageni? طبعا قال تبارك وتعالى ضرب الله مثلا، Allah ametoa mfano lilladhina kafaru, kwa watu ambao mfano wa watu ambao kwamba wamekufuru Allah, imraata Nuhi wa imraata Lut. Allah ametoa mfano mke wa Lut na mke wa Nuh, mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina, mke wa Lut na mke wa Nuh, mke wa Nuh na mke wa Lut walikuwa chini ya uangalifu wa watumwa wetu wawili salihain. Fakhanatahuma, wakawa wanafanya khiana. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Kwa hiyo Lut alayhi salam mkewe alikuwa akifanya nini? Akimfanyia khiana. Mafhumu. Wamejuaje kama leo kuna wageni? Mafhumu. Kwa hiyo walipopata habari, mafhumu, kwamba kwa Lut kuna wageni wamekuja, wajaahu qaum, ilipokuja taarifa kuna wageni wamekuja, wanaume tena si mchezo. Mafhumu. Wajaahu qaumun yuhrauna ilayhi, wageni watu wake Lut kwa spidi wanakwenda kwa Lut. Mafhumu. Wa min qablu, kabla hata kuja wageni, kanu ya'maluna sayiat, walikuwa wakifanya uchafu. Mafhumu. Walipokuja malaika, manifahamu tena, washasifiwa malaika wenyewe vijana wamekuja, qila walikuwa thalatha, wallahu a'lam. Mafhumu. Wamekuja vijana kwa Lut, si mchezo. Mafhumu. Watu wa roho wakawa wanawafuata spidi. Angalia Lut alivyowaambia. Mafhumu. Qala Lut anambia ya qaumi haulai banati, ya qaumi haulai banati, jamani mabinti zangu hawa wageni. Wallahi, angalia husnul khuluq, yani Lut alikuwa na khuluq. Mafhumu. Anafanya nini? Haulai banati. Mafhumu. Haulai banati hunna atharu lakum, jamani mabinti zangu hawa, bora mfuate mabinti zangu. Hunna atharu lakum, mabinti zangu ndio wanastahiki zaidi, ni atharu lakum, ndio bora zaidi. Fattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tukhzuni fi dhaifi, msimtilie aibu wageni wangu. Yani Lut kawatoa watoto mabinti zake kwa ajili ya nini? Kwa wageni. Mafhumu. Leo mtu banati auladi, watoto wangu. Wallahi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, allamana sallallahu alayhi wasallam ahamiyata ikrami dhayf. Mtume Muhammad ametufundisha namna kumpa heshima nani mgeni. Tumeona kwa Ibrahim, Lut hana muda kwa kutoa chakula kwa sababu anafahamu mtihani aliokuwa nao, lakini cheki aliposema ya qaumi haulai banati hunna athhar lakum, jamani mabinti zangu hapa, fattaqullah, mafhumu, wala tukhzuni fi dhaifi, na waomba msintilie aibu kwa wageni wangu, bora muwafuate watoto wangu kuliko wageni. Naona ad-din inawezekana pia haulai banati alikuwa akisema vile difaa, sio ndio wafuatane watoto wangu, la, kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutetea, ili kwamba msiwafuate hao. Wewe nendeni kwa banati, difaa, kutetea, mafhumu, sio kwamba nendeni kwa banati. Wallahu a'lam. Na pia inawezekana Lut yuko tayari wafuate mabinti zao ambao atharu lahu, ni bora wa binti zao kuliko yeye. Ili mfano uzinifu halali haram? Haram. Je, inakuwaje mtu akifanya uzinifu na mama yake? Inakuwa haramu au laana? La, mnafahamu uzinifu nini haram? Mnafahamu. Je, mwanaume na mwanaume inakuwa hivi?
Laana, yani ile haramu inakuwa tafawuq, inakuwa jambo ambalo kwamba limeshazidi sasa. Maana hii ni tughyana, imekuwa uluwan kabira, mafhumu. Kwa Lut bora banati haulai dhaifi fala tukhzuni fi dhaifi, msinifedheshe, msimtilie aibu kwa wageni wangu. Mafhumu. Alaysa minkum rajulun rashid, hivi hamna hata mtu ambaye kwamba ya'murukum bil ma'ruf, hakuna mtu ambaye kwamba anaamrisha kwa kufanya amali salih, yani la tastahi, amone haya. Mafhumu. Qalu, majibu yao, qalu laqad alimta Lut, nafahamu ma lana fi banatika min haqq, sisi hatuna haja na mabinti zako, unafahamu kila mabinti zako kila siku wapo, kila siku wapo, unafahamu. Lut, ya Lut, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, hakika unafahamu kwamba sisi hatuna haja na mabinti zako. Wa innaka lata'lamu ma nurid, unafahamu kitu gani tunataka. Wallahi hawajafahamu kwamba wale malaika, alafu mzozo hii, yani dhukia ambayo anaipata malaika anasikia, malaika ndio wageni kwa nyuma nyuma. Mafhumu. Qala Lut akamwambia, law anna li bikum quwwa, wallahi law kama ningekuwa na uwezo wa nguvu, au awi ila ruknin shadid, au kama kulikuwa na mtu na nguvu nikajitetea kwake yeye ningefanya. Qalu, malaika wakamwambia nani? Wakamwambia Lut, ya Lut, inna rusulu rabbik, inna rusulu rabbik, sisi ni malaika tumetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutuma. Ya Lut, inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk, wallahi hawatoweza kukufikia. Mafhum? Lut kidogo fanya nini? Mafhum? Ya Lut, inna rusulu rabbik, sisi ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni malaika tumekuja hapa, lan yasilu ilaika, hawatoweza kufikia. Mafhumu? Kwa hiyo faasri bi ahlika biqit'in min al-layl. Mafhumu? Faasri bi ahlika min al-layl, usiku wa leo ondoka na watu waliokuamini. Wala yaltafit minkum ahad illa imra'atak, hatageuka yeyote watu wako isipokuwa mkeo. Innahu musibuha ma asabahu, mkeo atapata adhabu kama adhabu wanaipata hawa, kwa sababu mkeo ndio kutoa taarifa kwamba sisi tumefika, sisi ni watu ambao kwamba wageni tumefika. Mkeo musibuha ma asaba, anapata na adhabu. Inna maw'iduhum as-subh, as-subh ndio ahadi yao ya adhabu. Alaysa as-subh biqarib, subh haipo mbali, subh ipo karibu. Alaysa as-subh biqarib, kwani Lut as-subh haipo karibu? Mafhum? Ondoka usiku wa leo, ondoka na watu waliokuamini. Mafhum? Falamma jaa amruna, wakati subhi ilipofika, ishakuja amri Allah subhanahu wa ta'ala adhabu. Qala tabarak wa ta'ala, ja'alna 'aliha safila, tukaifanya ardhi yao 'aliha safila, ile ardhi baada ya kuangalia juu na angalia chini, chini na angalia juu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala qallaba al-ardh wa badalaha 'aliha safila, akaigeuza ardhi subhanahu wa ta'ala. Wa amtarna alayhim hijara, yaqulu tabarak wa ta'ala, tukateremsha mvua ya hijara, mvua ya mawe, min sijil mandhud, tena mawe yenyewe yalikuwa mutasallibun matin, mawe yenye nguvu, tena mandhud saffan, mawe yateremka kwa mpangilio, mafhumu mutatabi'an musawwamatan inda rabbik, mawe ambayo kwamba mutawaqatan humratan, mawe ambayo kwamba yamewiva, musawwamatan min sum, mafhumu, mawe ambayo kwamba yamewiva nini? Wekundu, umekolea wekundu wa moto, mafhumu. Wama hiya min adh-dhalimin bibaid, wallahi mji wa qaumi Lut mpaka leo, qala rabbul alamin, wama hiya, ma kwamba tumewatelemshia min adh-dhalimin, kwa madhalim kufaru Quraish Makka, bibaid, haiko mbali. Mafhum. Qala tabarak wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo qala nani Lut akasema Nani wageni wake Lut akasema, Lut yani qala inna haulai dhayfi fala tafdahun wattaqullaha wala tukhzun. Lut akamwambia watu nani qauma, watu wake, inna haulai dhayfi, jamaa, hawa wageni wangu, fala tafdahun, msinifadhahishe wageni wangu, wattaqullaha wala tukhzun. Qalu, wakamwambia Lut, ya Lut, awalam nanhaka anil alamin, hivi Lutu hatujawahi kukataza usilete wageni hapa? Hatujawahi kukwambia hapa marufuku kuleta wageni? Sasa Lutu wageni hao hajaleta yeye, wageni hao kaleta nani? Tabaraka wa taala, anna Allaha azizun hakim, anna Allaha shadidul adhab, anna Allaha dhu intiqam. Wageni hao Lutu, msimlaumu Lutu. Ya Lut, alam nanhak, hivi Lutu hatukukataza mafhumu anil alamin, usilete mgeni yoyote katika ulimwengu huu, hatukukataza mafhumu. Qala tabaraka wa taala, falamma jaa ala lutin almursalun, wakati Lut alipojiwa na wageni ni mursalun, qala innakum qaumun munkarun, mimi siwafahamu. Qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun wa atainaka bilhaq wa inna lasadiqun fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl. Lut, ondoka na watu wako usiku wa leo, wattabi' adbarahum, wakati unaondoka kaa nyuma yao, wala yaltafit minkum ahad, wakati unatembea nao weka nyuma yao, asigeuke yoyote. Wamdu haithu tu'marun, tembeeni kama mlivyoamrishwa. Waqadaina ilayhi dhalika al-amru, tukampangia Lut jambo hilo, anna dabira haulai maqtu'un musbihin, jeuri ya watu wako Lut tunaikata wanapoamka subhi. Wajaa ahlu lmadinati yastabshirun, watu katika mji wa Lut wakaja na furahi. Qala Lut akamwambia, inna haulai dhaifi fala tafdahun wattaqu llaha wala tukhzun. Qalu awalam nanhaka anil alamin, Lut hatukataza sisi na wageni hapa mafhum. Qala haulai banati in kuntum fa'ilin, kama kweli mna hamu ya kufanya uchafu basi mabinti zangu hapa, acheni wageni wangu. La'amruk innahum lafi sakratihim ya'mahun fa'akhadhatuhum as-sayha mushriqin faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin. يقول تبارك وتعالى عذاب tuliyowapa watu wa Lut, wallahi qala tabaraka wa taala la ayat, ni uthibitisho wa kuhama lilmutawassimin almu'tabirin ulil albab inna fi dhalika la'ibra liman kana hayya. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa adhabu kwa watu wa Lut, anna Allah ala kulli shay'in qadir wa annahu la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad wa anna Allah fa'lamu anna Allah shadidul 'adhab wa innaha labisabilin muqim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala wa innaha, hakika ya mawe ambayo kwamba tumewateremshia watu wa Lut katika mji wao, labisabilin ni njia ambayo kwamba muqimun, mpaka leo ipo, wasafiri wakipita wanaona. Inna fi dhalika la ayatin lilmu'minin, hiyo ni uthibitisho kwa watu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhumu. Kwa yaqulu tabaraka wa ta'ala walamma ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra, wakati wajumbe malaika walipokuja kwa Ibrahim bilbushra na habari ya Ibrahim kupata mtoto, qala inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tunakwenda kuipa adhabu mji wa Lut, inna ahlaha kanu dhalimin, kwani watu wa Lut ni watu wa kwamba dhalimin. Qala inna fiha Lut, Ibrahim akamwambia inna fiha Lut. Mafhum. Ibrahim akawa yujadil, mafhum, anajadili watu wa Lut, anaambia malaika inna fiha Lut, jamani mmeenda kutoa adhabu katika mji ambao kwamba ndani yake yupo Lut. Mafhumu kwamba ya Ibrahim a'rid an hadha, wewe achana nayo jambo hili. Mnafahamu, innahu amru rabbik, innahu amru rabbik qad jaa amru rabbik, tayari Allah kashatoa amri. Mafhumu. Kwa qala inna fiha Lut, jamani mmeenda kutoa adhabu katika mji ambao kwamba Lut yuko ndani yake. Qalu nahnu a'lam biman fiha, Sisi tunafahamu kutoka tushaambiwa na Allah waliokuwa ndani, kila mmoja nani adhabu anapata, nani apate adhabu. Allah ameshatuambia mkewe Lut apewe adhabu, Lut atafanya nini? Asipate adhabu. Lanunajiyannahu wa ahlihi, Lut alayhi salam tutamwokoa yeye na watu waliomwamini, illa imraatahu, isipokuwa mkewe, kanat min alghabirin. Ya Ibrahim a'rid an hadha, achana jambo hili, nahnu na'lam biman fiha, sisi tunafahamu waliokuwa katika ndani ya mji huo. Walamma an jaat rusuluna Lut, wakati Lut alayhi salam walipokuja malaika, sia bihim wa dhaqa bihim zar'a, ile hali Lut kupendezewa nayo, waqalu la takhaf wala tahzan, wakamwambia Lut la takhaf wala tahzan, inna munajjuka wa ahlaka illa imra'atak kanat min alghabirin, inna munzilun ala ahli hadhihi alqarya rijzan min as-samaa, sisi tunawateremshia watu wa mji wako, watu wa mji huu adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa mambo machafu walikuwa wakifanya. Walaqad tarakna minha aya, yaqulu tabaraka wa taala, katika mji wa Lut tumeacha uthibitisho bayinatan, uthibitisho wa wazi, liqaumin yaqilun, kwa watu wa kuelewa. Kwa hiyo subhanahu wa ta'ala amesema, ameweka aya anna Allah subhanahu wa ta'ala shadidul adhab, fa'lamu anna Allah shadidul adhab. Qala tabaraka wa ta'ala la yu'adhibu adhabahu ahad, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Natawaqaf huna. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.